Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo upako ungelikuwa unamilikishwa kwa watu, wangeutumia vibaya. Sasa Mungu kaona huu uwe wa kwangu, nitampa mtu anapokuwa kwenye huduma. Maana ukiwa kwenye huduma huwezi kuutumia upako vibaya jamani. Kwa nini? Kwa sababu mtu kwanza anapokuwa kwenye huduma anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kila anachokisema kinatoka kwa Roho Mtakatifu. Sawa wapendwa? Sawa? Tuko pamoja? Amen. Kwa hiyo uamsho unapotokea, Roho Mtakatifu anashuka, matendo makuu ya Mungu yanatokea. Hapo tunasema ndio uamsho. Kanisa limekufa, halina matendo makuu ya Mungu, hayaonekani. Wakiwa wanamaliza ibada ni kama vile wameenda kwenye SACCOS ya kukopeshana matenga ya nyanya. Wanasema haya, twende na amani ya Bwana. Hakuna madhihirisho, hakuna watu kujazwa Roho, hakuna kunena kwa lugha. Ni tatizo, na ndio maana tunataka uamsho. Namba 5, maana ya uamsho kibiblia. Uamsho ni watu wa Mungu kurudi kwa Mungu wao kwa toba na kwa maombi na kulia. Nyakati wa Pili 7:14, mstari ninaopenda sana huu. Ni watu wa Mungu kurudi kwa Mungu wao kwa toba na kwa maombi na kulia. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, aliyepata asome.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Jamani, uamsho husababisha mtu kujiona jinsi alivyo na kumsaidia mtu huyo aamue kutubu na kumrudia Mungu wake. Uamsho ni tochi inayomulika kanisa na kuwaonyesha watu dhambi zao na kuambia watu, jamani, mnapaswa kumrudia Bwana. Uamsho unapotokea, watu wanaonyeshwa ya kwamba sisi si wasafi mbele za Bwana. Hawajihesabii haki kama wale yule Farisayo na mtoza ushuru. Walipokuwa wanaomba, Farisayo alisema, tazama Bwana, mimi si kama mtoza ushuru, nafunga mara kadhaa, sijui nasaidia na kadhalika. Mtoza ushuru akajiponda ponda kifua akasema, Baba, niangalie mimi, mimi sistahili mbele zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Uamsho unapotokea unakufunulia wewe makosa yako. Sasa uamsho, tunapohubiri habari za uamsho, tunatangaza watu kumrudia Mungu wao kwa moyo wa toba, kwa moyo wa kuomboleza na kwa moyo wa kulia. Mambo ya Nyakati anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza. Unasikia, watu walioitwa kwa jina la Mungu, yani Mungu anasikia maombi ya watu waliomkubali yeye. Maana walioitwa kwa jina lake ni wale waliomkubali. Ndio maana andiko lile jingine linasema maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua mimi katika vitu ambavyo nateseka sana, na sijui kama wewe unateseka kama mimi, nateseka sana na kanisa la leo kuzoelea dhambi. Nateseka sana tena na viongozi wengine wa kanisa, tena wengine kwa uzoefu wao wa muda mrefu kuwepo kanisani wanaona yani wao hawakosei. Kwa hiyo dhambi sasa hivi imezoeleka, mzee kiongozi, inapondwa, watu hawana habari. Na katika kitu ambacho Mungu atakuja kutuchoma ni kuona kama vile dhambi Si kitu, acha tuponde dhambi. Kuna andiko moja niliwahi kusomewa nikiwa shule, sijawahi kulisahau mpaka leo, la Ezekieli 3 nadhani 18. Hebu soma hapo Ezekieli 3:18. Lile andiko sijawahi tangu nikiwa form 1 nakumbuka. Alihubiri mkuu wa shule. Sijawahi kulisahau mpaka leo.
Ezekieli 3:18 maandiko yanasema, nimwambiapo mtu mbaya,
Nimwambiapo mtu mbaya,
hakika utakufa,
hakika utakufa,
wewe usimpe maonyo,
wewe usimpe maonyo, Yaani unasikia hilo andiko hapo, unapomwambia mtu mbaya, bwana utakufa, alafu unaishia hapo hapo, wala umpe maonyo na una mkazo juu ya ile dhambi yake.
wala usemi. Wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya.
Unasikia?
Kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Atakufa katika uovu wake, Lakini damu yake, hebu kila mmoja afanye hivi mikono. Fanya hivi mikono. Lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Hebu angalia mikono yako ina damu za watu wangapi ambao watakufa na wengine wamekufa hujawaambia. Unajua shida walokole sisi tunaona tukiokoka sisi inatosha. Yaani wewe ukijiokoa wewe na nafsi yako inatosha. Mwingine hata, na ndio maana sasa hivi hata makanisa yetu hayakui kiidadi, kwa sababu wanaohubiri ndani ya kanisa mna watu 200, wanaoenda kuhubiri injili wawili au mmoja. 199 hawana habari ya kumshuhudia hata jirani. Nikuulize wewe hapa, tangu mwaka huu umeanza, wangapi umewaambia habari njema za Yesu Kristo? Kama kuna mtu amemwambia hata mtu mmoja, punga mkono kwa uaminifu. Asanteni mliowaambia watu. Lakini unaona matatizo jinsi yalivyo. Washirika wengi hawashirikishi watu. Na hata hao ambao mnasema mmewaambia watu, nikikuuliza yupo humu ndani, hayupo. Niulize swali la pili, yupo? Maana kushuhudia ni issue moja, kuhakikisha anakuwa kama wewe ni swala jingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Yesu atusaidie sana. Sasa dhambi ndio inasababisha uamsho usitokee. Yaani hakuna kitu kingine, dhambi. Ziko njia za kuleta uamsho. Namba moja ni toba. Tutajifunza hapo mbele. Toba. Na jana nilisema huwezi kuleta uamsho bila nini jamani? Matengenezo. Lazima utengeneze wewe na Mungu. Hatuleti uamsho kwa kuimba na kurukaruka na kufanya hivi mkono unaita moto. Miaka 13 ya moto wa uamsho, watu tunamtaka Bwana na nguvu zake. Unapeperusha na mkono hivi. Utaita miaka 13 inafika, maana miaka 13 ni 2033. Ndio miaka 13 ya moto wa uamsho yanatimia. Na inakuwa ndio miaka 2000 tangu kuzaliwa kwa Upentekoste duniani. Yaani 2033 ndio miaka 2000 tangu kuzaliwa kwa Pentekoste duniani. Maana Upentekoste ulianza mwaka wa 30 BK baada ya Kristo. Yesu alianza kazi akiwa na miaka 33, akafanya kazi akafa. Maana alifanya kazi miaka 3. Alipokufa Upentekoste ukazaliwa. Si ndio? Si ndio jamani?
Ndio.
Kwa hiyo mwaka wa 33 ndio Upentekoste umezaliwa. Mwaka wa 2033 ni miaka 2000 tangu kuzaliwa kwa Upentekoste duniani. Sasa tutaimba alafu usitokee. Kwa nini? Kwa sababu Upentekoste jamani ni maisha matakatifu. Uamsho ni maisha matakatifu. Niliwafundisha hapa siku moja nikasema duniani hapa kuna mafungu ya dini ya Kikristo. Sisi tuna mafungu. Fungu la kwanza, yako mafungu mengi lakini mikondo iko kama minne. Mkondo wa kwanza ni Roman Catholic ambayo ndani yake kuna wale dini mama. Roma ina wale wanaitwa Orthodox. Unawajua Orthodox eh? Maana kanisa liligawanyika mwaka 1054 mara ya kwanza. Yaani dini yote ilikuwa dhehebu hilo moja. Kwa hiyo likagawanyika mwaka 1054 katika mikondo miwili, kanisa la magharibi na kanisa la mashariki. Kanisa la mashariki ndio kulikuwa kuna utawala, ni ngome ya utawala wa Kirumi. Alafu kule magharibi kulikuwa ndio wale ambao walikuwa wanabaguliwa, yani watawala wa dini walikuwa hawatoki kule, wakaamua kujitenga, ndio ikawa Orthodox. Sasa Orthodox, Romani ni zile dini mama. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio mkondo wa kwanza. Sawa eh? Mkondo wa pili unaitwa Protestant. Protestant ndio makanisa ya waasi yanaitwa. Kwa mfano KKKT linaitwa kanisa la waasi. Kwa nini linaitwa kanisa la waasi? Kwa sababu waliamua, Martin Luther aliandika mambo zaidi ya 95 ambayo yalikuwa yanafanywa na kanisa la kwanza ambayo yalikuwa kinyume na Biblia. Kwa hiyo walipokaa vikao kama viwili kwa ajili ya kuleta suluhu ya wafuasi wa Martin Luther na hawa wafuasi wa dini hii, vile vikao vikashindikana kwa sababu ilionekana Martin Luther yale aliyoandika ni kweli. Jamani, Bwana asifiwe. Na baadhi ya mambo katika yale mambo 95 aliandika kwamba uokovu unapatikana kwa neema, kwa sababu kulitokea na mafundisho ya kuwafanya watu wanunue vitubio. Tumewahi kujifunza hapo kwenye historia ya kanisa. Sawa wapendwa? Martin Luther akaandika, wakashindwana, wakasema bwana hawa watu wafukuze, wakafukuzwa, wakaitwa waasi. Kwa hiyo makanisa ya Kiprotestant ni hilo KKT, lakini pia Anglican. Anglican waliasi kutoka, sasa nikisema uasi unielewe, yani walikataa ile uasi, unaweza ukawa mzuri au mbaya. Sawa wapendwa eh? Sawa eh? Sasa Anglican walikuwa wanaitwa Anglo Catholic Movement. Waliasi kutoka kanisa Katoliki. Bwana asifiwe. Na asili yake ni England, Uingereza. Kwa hiyo makanisa ya Kiprotestanti makubwa ni hayo mawili, japo yapo mengine yanaingia hapo kwenye huo mkondo wa pili, lakini KKT na Anglican. Bwana asifiwe. Mkondo wa tatu ni wa Pentekoste. Sasa hapo ndo wamejaa. Ndo tumejaa. Kuna TAG sijui, kuna PAG, EAGT, FPCT, ministry, mpaka ministry hizi za mafuta na chumvi na nini wamo kwenye mkondo wa Kipentekoste. Tuko nao. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu alisema yaache magugu yakuwe pamoja na ngano, atajuaga mwenyewe huko mbele ya safari. Lakini sisi kwa kweli mafuta na nini, sisi tunataka uamsho, Roho Mtakatifu atende kazi kupitia mikono kama alivyosema kwenye Biblia. Mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapokea uzima. Na haya mambo yanawezekana.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikwambia shida ya kanisa la Afrika, kwa nini hatuwezi kupata uamsho? Moja ni tatizo la secretism. Tunachanganya umizimu na mambo ya Mungu. Tulishazoea tukienda kwa mganga wa kienyeji mpaka tupewe ilizi tufunge kiunoni. Alafu tunarudi nyumbani tukiona mambo yamekaa vizuri tunaona ilizi imefanya kazi. Sasa shetani kapima akili za Waafrika, kaleta ilizi kwenye kanisa. Ndo analeta hivyo vitu vinavyoshikika, kwa sababu vile vitu vinahamisha imani yako kwa Kristo. Kipindi nikiwa Iringa nasoma, mambo haya ya nani yalikuwa yameinuka inuka sana. Mama mmoja siku moja alikuja kanisani tulipokuwa tunasali, akatoa ushuhuda akasema, yani mgongo unaniuma tangu majuzi nilipewa. Sasa kule Iringa kuna nabii mmoja maarufu sana, simtaji kwa jina kwa sababu za kiusalama. Bwana asifiwe. Akasema ni kule nimepewa mafuta nilipaka, lakini sisikia ahueni yoyote. Kwa hiyo nimekuja hapa ili yani alitaka sisi sasa Tuyabariki tena yale mafuta ili yaani tuyaongezee nguvu yafanye kazi. Sasa yule mchungaji alikuwa anaitwa Mchungaji Mng'ong'o, yuko pale Mkimbizi Iringa. Akachukua yale mafuta akayatupilia mbali huko, akamwambia mama, tunakuombea kwa jina la Yesu. Sasa unajua yule mama aliinuka usiku, mgongo unauma, akaacha kusema jina kwa jina la Yesu, akatafuta mafuta yako wapi, mafuta yako wapi, apake ili mgongo uache. Kwa hiyo yanaondoa watu kwenye kumwamini Yesu Kristo, yanapeleka kwenye kuamini vitu vinavyoshikika. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Mkondo mwingine unaitwa cults. Cults sasa ndio haya madhehebu mengine haya ambayo yanakuwa na imani kali ambazo sio hata za ukiziangalia sana sio za kimungu. Kwa mfano, wako watu wanaosema kwamba wote mkifa hapa duniani wao watachukua jumba lile. Kwa hiyo pale Mama Irene, jumba lako lishapigiwa hesabu, kuna mtu ukifa atalimiliki. Yaani wanaamini mkishaenda mbinguni wao watarudi, watafanyeje? Wataanza kumiliki majumba. Bwana asifiwe. Mzee Masinga pale kaploti kako na jumba lile, yaani kuna mtu kasha analizungukaga analipigia. Haleluya. Na wengine ambao hawaamini juu ya Roho Mtakatifu na Yesu Kristo, wanaamini juu ya Mungu Baba. Wengine wanaoamini juu ya Yesu peke yake. Jamani, Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na kama wale wa kule Shakahola kule Kenya, ile ni cult. Yaani imani ambayo mpaka sasa kama sio ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Jambo jingine, uamsho ni kufanya upya nguvu zetu. Nguvu zetu kama kanisa, nguvu zetu kama washirika zinafanywa upya. Uamsho ni kufanywa upya nguvu zetu. Utasoma Zaburi ya 51:10. Uamsho, jambo jingine ni kurudi kwenye utendaji na kutoka kwenye kutokujali. Uamsho ni kurudi kwenye utendaji na kutoka kwenye kutokujali. Timotheo wa pili 1:6, naomba unisomee hapo mtumishi wa Bwana, na Waebrania 2:3. Timotheo wa pili 1:16. Kurudi kwenye utendaji, kutoka kwenye kutokujali.
Timotheo wa pili sura ya kwanza
mstari wa 6.
Bwana awape rehema wale walio wa mlango wake Onesiforo, maana mara nyingi aliniburudisha.
Nasikia huyo Onesiforo alimburudisha,
wala hakunionea haya
mtumishi wa Bwana Paulo.
Wala hakuonea haya mnyororo wangu.
Wala hakuonea haya mnyororo wangu.
17.
Asante. Hapo Onesiforo alikaa kwenye utendaji wake. Uamsho ni mtu kurudi kwenye utendaji na kuwa anajali mambo ya Mungu. Moja ya tatizo tulilonalo katika kanisa ni watu kutokujali mambo ya Mungu. Wimbi la kujali mambo binafsi limekuwa kubwa. Watu wanajali sana mambo binafsi, lakini linapokuja swala la kujali mambo ya Mungu, watu hawana mpango wowote. Na kwa sababu hiyo kanisa limekosa uamsho. Kwa sababu ili uamsho utokee, lazima watu wajali mambo ya Mungu, wakae kwenye zamu zao na nafasi zao. Kama ni CMF, tunatakiwa tuwe na ibada, na tumetangaziana Bwana, tuna ibada Jumatatu saa 12. Ni lazima ujali mambo ya Mungu na uyawekee umaanani. Uamsho ni kurudi kwenye kujali mambo ya Mungu na kuweka umaanani kwamba jamani, tuliambiwa saa 12, hey, na muda umekaribia, unakimbia nyumbani mwa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya.
Kutokujali kwetu mambo ya Mungu ndio kumesababisha uamsho usitokee. Bwana asifiwe.
Amen.
Waebrania 2:3.
Waebrania 2:3 andiko linasema, sisi je, tutapataje kupona?
Sisi je, tutapataje kupona?
Tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Tusipojali wokovu mkuu namna hii
ambao kwanza ulinenwa na Bwana,
ambao kwanza ulinenwa na Bwana,
kisha ukathibitika kwetu,
kisha ukathibitishwa kwetu
na wale waliosikia.
Na wale waliosikia. Juzi nilisema hivi, Roho Mtakatifu anakuja ndani ya mtu kwa kusudi moja kubwa la kwanza, la huyo mtu kuwa shahidi. Yaani Yesu aliwaambia wale wanafunzi, msitoke Yerusalemu mpaka mvikwe nguvu atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu, alafu mtakuwa mashahidi wangu. Unasikia? Yesu hakusema alafu mtanena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni ushahidi ya kwamba umejazwa Roho Mtakatifu, lakini sio kipaumbele cha kujazwa na Roho Mtakatifu. Kipaumbele cha kujazwa na Roho Mtakatifu ni kuwa shahidi wa Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio maana Petro baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, ukumbuke alikuwa muoga, alimkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Alipojazwa na Roho Mtakatifu, Biblia inatuambia alihubiri bila woga na watu 3,000 wakaokoka. Jamani, Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anapokuja kwa mtu, anapokuja kwako, kipaumbele chake cha kwanza ni wewe kuwa shahidi wa habari za Kristo, kuwaambia wengine yale ambayo Mungu alikutendea, yale ambayo Yesu Kristo anayataka uambie wengine. Kunena kwa lugha ni kwa ajili yako mwenyewe. Paulo ndo anaposema, sio mimi. Haleluya.
Amen.
Paulo anasema jamani, nikinena raba baba baba kwa mpumbavu, yaani mtu asiyejua yale mnayoyafanya, ataitikiaje amina? Kwa hiyo hiyo raba baba baba ni kwa ajili yako wewe na roho yako, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Jamani, Bwana asifiwe. Ninaponena kwa lugha mimi ninajengwa na roho yangu. Ninaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu ananisaidia kuomba kwa kuugua, kama anavyosema kwenye Warumi ile 8:26, kadhalika Roho nayo tusaidia udhaifu wetu, kwa maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini yeye anatusaidia kuomba kwa kuugua. Nikiomba kwa Roho ninaomba mambo mengi sana, tena ninamnyima fursa shetani ya kusikia kile ninachokiomba. Kwa hiyo kunena kwa lugha sana ni faida yangu. Sasa hilo ni jambo ambalo sio kipaumbele cha Yesu. Kipaumbele cha Yesu cha kujazwa wewe Roho Mtakatifu ni kuwa shahidi. Na ndio maana hapo mtumishi wa Mungu anasema habari ya kwamba sasa sisi tutapataje kupona kama hatutojali wokovu mkuu ambao tuliupokea kwa wale waliosikia. Maana yake wale waliosikia hawakuamua kukaa nao, walikuja kwetu wakawa mashahidi wa zile habari, wakatuambia na sisi leo tumezipokea. Sasa kwa sababu tumepokea, tunatakiwa basi tusikae katika hali ya kutokujali, na sisi tuwaambie na wengine, maana unapotoa kile ulichokipokea ndipo unapozidi kuwa imara zaidi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua unapopokea tu, pokea tu, mwisho wa siku utapasuka. Sawa eh? Niongee neno gumu kidogo. Yaani unakula tu alafu utoe. Nini kinatokea? Si umenielewa eh? Si umenielewa eh? Sasa unapopokea tu haya, kama ndo nguvu za Mungu unapokea. Biblia inasema kwenye Marko 5:25, na mwanamke mmoja aliyetokwa na damu muda wa miaka 12 na kusumbuliwa kwa mikono ya matabibu wengi. Biblia inasema yule mwanamke aliazimu rohoni atapita kwa nyuma aliguse pindo la nani? La Yesu. Na alipoligusa Yesu anasema, jamani, nani amenigusa? Maana nguvu zimenitoka.
Wakati nguvu za Mungu ndani yako lazima zitoke zikafanye kazi. Bwana asifiwe. Na zinapotoka ndipo unapokuwa imara zaidi, maana unapotoa ndipo unapohitaji zaidi. Amina. Hey! Unapopokea tu, kuna wakati utastop, hutohitaji chochote, maana kimetosha. Lakini unapotoa unahitaji tena, unapotoa unahitaji tena. Unapoambia watu habari za Yesu, wokovu wako unazidi kuimarishwa. Jamani, amina.
Amen.
Unajua walokole wengi wanafanya dhambi kwa sababu watu hawajui kuwa wameokoka mtaani kwao. Lakini kama wangekujua wangekuwa na kuogopa mlokole yule. Yaani ukisema atakushuhudia, bora tu atakwambia mambo ya Yesu, achana nayo huyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kwa sababu ushuhudiaji wanajua mwenzetu huyu. Ukitoka Jumapili wanajua mbona Wakristo wengi wanaendaga kanisani Jumapili ili wapate watu wa kuwazika baada ya kufa, si ndio? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo uamsho ni kurudi kwenye utendaji na kutoka kwenye ile hali ya kutokujali. Anasema mtu wa Mungu huyu aliyeandika Ibrania kwamba sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Hali ya kutokujali ndiyo inafanya pia uamsho usiwepo. Kwa hiyo uamsho ni kurudi kwenye utendaji na kutoka kwenye hali ya kutokujali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Muulize jirani yako, unajali mambo ya Mungu? Anasemaje? Anajali? Mwambie haya bwana, tutaona. Kusudi la uamsho. Sasa naomba nikimbie haraka ili tumalize, tuangalau tufikie mahali fulani kwenye kumaliza hili somo. Uamsho unapokuja una makusudi makubwa matatu. Kwa nini tunaleta uamsho au tunadai uamsho? Tunadai uamsho kwa sababu ya mambo makubwa matatu. Moja, kukabili hali ya kurudi nyuma kwa kanisa na watu wa Mungu na kuiondoa. Kwa hiyo tunapotaka uamsho, tunataka tukabiliane na hali ya watu wa Mungu kurudi nyuma na tuiondoe hiyo hali. Tunataka watu warudi kwenye mstari. Nilisema matengenezo maana yake ni kurudisha kitu kwenye umbo sahihi, kwenye mfumo sahihi. Sasa tunapotaka uamsho, maana yake tunataka watu warudi kwenye mfumo sahihi. Kwa hiyo kusudi la kwanza ni kukabili hali ya kurudi nyuma kwa kanisa au watu wa Mungu na kuiondoa. Jambo la pili, kusudi la pili la kutaka uamsho ni kuongeza kasi ya umisheni. Kanisa likifa linapoteza umisheni. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nimeuliza hapa tangu mwaka umeanza, nani kamwambia mtu habari za Yesu? Halo. Mimi na kalenda yangu ya mwaka na familia yangu. Kwenye kalenda yangu ya mwaka tumeweka mkutano wa Injili tutafanya Ulanda tarehe 11, 12 na 13 kwetu kijijini Iringa. Mimi na familia yangu. Yaani sio kanisa hili. Nasikia mzee kiongozi. Hiyo sio church. Ni mtu binafsi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tarehe 13 ndio tarehe aliyokufa mama yangu mwaka jana. Sasa kwa sababu yeye alikuwa na kiu sana kijijini kwao wamjue Kristo, tukasema tutaazimisha mwaka mmoja wa kifo chake kwa kuhubiri mkutano wa Injili kijijini kwao. Kwa hiyo tutaenda mwezi wa 7 tarehe 11, 12 na 13. Na kama unataka kuongozana na sisi sema mapema, maana gari litajaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tutaenda kwa Wahehe wa Ulanzi kule tuwaambie habari za Yesu. Jamani, rudini kwa Kristo Yesu, anawapenda. Martha alikuwa anawahubiria anataka mrudi. Sasa sisi tunaendeleza kile kijiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunataka uamsho ili tuongeze kasi ya umisheni. Kanisa letu tumeshuhudia mara moja tangu mwaka umeanza. Uongo kweli? Si mara moja. Bwana asifiwe.
Siongelee kwenye mic. Sasa niongelee wapi? Naongelea kwenye mic. Wasikie na huko kwamba tunafundana. Tumeshuhudia mara hii. Ukiangalia mipango kazi ya idara, hakuna hata idara ambayo imesema tunataka tuhubiri mkutano wa Injili. Hamna. Labda Bokei wako hapa. CS wako hapa. Labda kama ipo mimi sijaona. Lakini ingekuwepo mngetuambia. Kwa hiyo hamuna. CMF wapo hapa. Hakuna. Na kazi mojawapo, kusudi la kwanza la kuwepo kwa kanisa ni kumwabudu Mungu. Kanisa lina makusudi makubwa mangapi jamani? Manne. La kwanza kumwabudu Mungu, la pili kufikia ulimwengu, la tatu kujihudumia lenyewe, la nne kutunza viwango vya maadili duniani. Sasa hili la kufikia ulimwengu ndo la pili. Yaani tukisha mwabudu Mungu tulitakiwa kabla ya kutawanyika tunazunguka vijumba viwili vitatu, tunashuhudia watu, ndo tunatawanyika. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa haipo, ndio maana tunataka uamsho. Jambo la tatu na la mwisho ni kulinda kanisa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu. Kulinda na kuliandaa kanisa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu. Sasa Yesu anarudi, na anarudi anakuja kuchukua watu wasio vuguvugu. Na Biblia inasema heri kuwa moto au baridi kuliko kuwa vuguvugu. Sasa sisi tuna kazi ya kuliandaa kanisa lisiwe vuguvugu, ili Yesu atakapokuja alichukue. Hayo ndio makusudi makubwa matatu ya kwa nini tunataka uamsho. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano la Kale iko mifano halisi ya watu walioleta uamsho. Utasoma mwenyewe kwa sababu ya muda. Gideon, Waamuzi 6:15 na 30. Alizibomoa madhabahu za Mabaali na sanamu na kumjengea Bwana madhabahu. Alifanya matengenezo, halafu ndo akamjengea Bwana madhabahu. Yosia, Wafalme wa Pili 22:1 mpaka 23 mstari wa 28. Karibu sura nzima hiyo utasoma. Mfalme Yosia alileta uamsho na matengenezo makubwa kama ilivyoelezwa kwenye Biblia. Samueli wa kwanza sura ya 7. Samueli alifanya matengenezo na kuleta uamsho kwa Israeli. Mwingine ni Nehemia na Ezra. Kila mmoja wao alifanya matengenezo makubwa na uamsho kubwa. Soma Nehemia 13:1 mpaka 30 na Ezra 10:1 mpaka 17. Mwingine ambaye ndo tutajifunza sasa, kila siku nasema ndo tutajifunza, sijui tutajifunza lini. Habakuki. Huyu anaitwa nabii wa uamsho na matengenezo. Unajua kuna nabii wa maombolezo, mzee Yeremia anaomboleza. Alafu kuna nabii wa uhamisho, Danieli. Huyu ni nabii wa uamsho. Huyu sasa ndo alifanya uamsho katika kipindi chake kwa kumuuliza Mungu maswali magumu matatu. Magumu matatu. Moja akasema, Mungu, kwa nini unaacha waovu waishi? Kwa nini usihukumu waovu? Swali la pili akamuuliza, kwa nini Mungu unatumia waovu kuliadhibu taifa lako? Mzee wa maswali. Na Mungu akampatia majibu. Bwana asifiwe. Tutajifunza, nisikumalizie uondo, tutajifunza sana. Agano Jipya, wako waliofanya matengenezo na waliokuwa na uamsho. Na unajua kwenye Agano Jipya Roho Mtakatifu aliwajaza watu kabla hata ya Yesu kuzaliwa. Aliwajaza watu. Zakaria kwenye Luka 1 67 mpaka 68 alijazwa na Roho. Elizabeth Luka 1:41 alijazwa na Roho. Bikira Mariamu, Luka 1:34 mpaka 35 alijazwa. Yohana Mbatizaji alijazwa tumboni, kakiwa tumboni kakajazwa na Roho Mtakatifu. Luka 1:15 17. Simeoni yule mzee aliyekuwa anamngojea Yesu, Luka 2:25 28. Hana binti Fanueli, Luka 2:36 38. Walijazwa na Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi leo ni Alhamisi. Aha. Naomba ufungue kitabu cha Habakuki. Nihitimishe somo langu leo hapa. Kesho tutaendelea tena. Habakuki, na nilisema ukisome nyumbani, si ndio? Habakuki sura ziko tatu. Habakuki ni nabii aliyetabiria Yuda. Israeli kulikuwa kuna mataifa mawili. Kulikuwa kuna taifa moja lenye wafalme wawili, mfalme wa Israeli na mfalme wa Yuda. Bwana asifiwe. Yuda ndio kulikuwa kuna makabila mawili, Benjamini na kabila la Yuda. Alafu Israeli, ukisikia mfalme wa Yuda, mfalme wa Israeli ni wawili tofauti, wasikuchanganye. Bwana asifiwe. Israeli ndio kulikuwa kuna makabila 10 yale mengine. Na chanzo cha ugomvi wao nimekifundisha sana. Ni yule nani? Rehoboamu na Yeroboamu. Bwana asifiwe sana. Sasa Habakuki yeye alitabiria Yuda. Unajua haya yote ni mataifa ya Mungu. Yaani ni hizi tawala zote mbili, kwa sababu ziko kwenye nchi moja. Kwa hiyo zilikuwa ziko chini ya mamlaka ya kimungu. Sasa Habakuki alitabiria Yuda mwaka wa 616. Na kitabu hichi kimeandikwa mwaka huo ambapo Nebukadreza alikuja kwa mara ya kwanza kuipiga Yuda. Bwana asifiwe. Habakuki aliishi katika kipindi kibaya cha kiroho kama tulichonacho leo. Hapa tuna kipindi kibaya kabisa cha kiroho ambacho kinafanana na kipindi kile cha Habakuki. Sasa sura ya kwanza na ya pili ni maswali mawili ambayo Habakuki anamuuliza Mungu juu ya uharibifu wa taifa. Sura ya tatu ni maombi ya Habakuki baada ya kujibiwa na msimamo wa Habakuki. Anatoa msimamo wake Habakuki. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa sura ya kwanza mstari wa pili mpaka wa 4 ni swali la kwanza la Habakuki kwa Mungu. Sasa mimi nimelisummarize na nikaliweka hivi. Habakuki anamuuliza Mungu, mbona waovu wanafanikiwa? Kwa nini usihukumu uovu? Yaani anamuuliza Mungu, mbona waovu wanafanikiwa? Kwa nini Mungu usihukumu uovu? Jibu ni Habakuki 1:5 mpaka 11. Mungu anasema ameruhusu mabaya ndani ya taifa chini ya mkono ya Wakaldayo ili taifa limrudie Bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Swali la pili, nikimbia haraka kidogo, hiki kitabu tutakuwa tunakichambua kila siku. Ni sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka sura ya pili 1 mstari wa kwanza. Anauliza, kwa nini Mungu hutumie waovu kuwaadhibu watu wako? Yaani swali la pili linatokana na jibu la kwanza la Mungu. Anamwambia, kwa nini Mungu utumie waovu kuadhibu taifa lako? Mungu anamjibu. Jibu sura ya pili mstari wa 2 mpaka 20. Na nalitumia kama chombo tu, na baada ya hapo nitalipiga hilo taifa. Mungu ni Mungu, na yeye yuko juu ya vyote, anaweza kutumia chochote kutimiza kusudi lake. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Anaweza kutumia chochote kutimiza kusudi lake. Niliwahi kuwashuhudia hapa, kuna kijiji kimoja kilikuwa kimjui Yesu kabisa na injili haijawahi kufika. Jamaa mmoja kaendaenda mjini huko, kasikia sikia habari za Yesu, lakini mlevi. Sasa pale kijijini siku moja kanywa zikamjaa, akasimama akiwa na yumba yumba, akapiga injili pale kwa walevi wenzake, akasema, nyinyi mnakunywa pombe hamjui mtakufa, Yesu atakuja kuchukua watakatifu. Tandika injili ya kilevilevi. Wakaokoka walevi hao wawili. Jamaa akaendelea kutwanga ulabu. Wale wawili wakaokoka, wakaacha pombe, wakaanza kushuhudia. Kanisa likaanzishwa kijiji kile kwa sababu ya wale watu wawili. Lakini kutumiwa kwa yule mlevi wa kwanza haiondoi kuwa ana dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio Mungu anachomjibu Habakuki kwamba pamoja na kuwatumia Wakaldayo kuifanya kazi yangu, lakini haiondoi kuwa wana dhambi. Pamoja na Mungu kukutumia wewe kufanya kazi yake, miujiza kutendeka kupitia wewe, kama una dhambi na hujaitubia, haiondoi ule muujiza ulioutenda kwamba hujafanya dhambi. Dhambi yako itasimama mpaka utakapoitubia. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Mungu yeye hacompromise, halegezi msimamo kwa sababu umemfanyia vitu vizuri. Hapana, yeye sio mwanadamu. Na ndio maana mtu anapokukosea, hata kama unamfanyia vitu vizuri, haiondoi kuwa umemkosea. Lazima ujitathmini na urudi kwenye kile kitu cha kwanza kilichoondoa mahusiano yenu mazuri, na umwambie Bwana, ndugu yangu, nimekukosea, naomba unisamehe. Haya mengine utakayoyafanya yatajazilizwa na ataona hakika kweli mtu huyu ametubu na anajutia kosa lake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu hana compromise. Sio umefanya dhambi alafu kija unaimba Yesu ni wangu, watu wakabubujika sasa, sasa nimeshasamehewa. Yaani mpaka watu wamelia, watalia, watalia, watagalagala. Wewe unahesabika kibandiko mpaka unaitumia ile dhambi yako ya kwanza. Na hiyo ndiyo kanuni ya Mungu. Wakaldayo pamoja na kutumiwa na Mungu haikuwahesabia haki Wakaldayo. Bado machoni pa Bwana walionekana taifa lililoasi, taifa lisilo la Bwana. Dhambi yao ilihesabika kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia chombo chochote kutimiza kusudi lake. Sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili ni maombi ya Habakuki. Na ombi la kwanza Habakuki katika sura hiyo ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili anaomba uamsho na matengenezo. Hebu soma hapo Habakuki 3:1 mpaka 2.
Habakuki 3:1 anasema sala ya nabii Habakuki.
Unasikia maombi, sala ya nabii Habakuki.
Mstari wa pili. E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa.
E Bwana, nimesikia habari zako, Nami naogopa.
E Bwana, fufua kazi yako,
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka,
katikati ya miaka, katikati ya miaka tangu habari, tangaza habari yake,
na katikati ya miaka tangaza habari yake, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema.
katikati ya ghadhabu kumbuka rehema,
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Habakuki alipopewa majibu na Mungu akarudi kwenye nafasi yake, akaomba matengenezo na uamsho. Anamwambia Mungu, fufua kazi yako, lakini Mungu usisahau, kumbuka rehema. Sisi tumekukosea kama taifa, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Mungu hatustahili kweli, tumekukosea. Tunaomba Bwana ukumbuke rehema, lakini Bwana fufua kazi yako. Yale matendo makuu yaliyokuwa yanatendeka, watu wakiona Israeli wanaona ni taifa la ajabu, taifa lililobarikiwa na Bwana. Mungu fufua tena yale matendo makubwa waliosimulia baba zetu. Mungu fufua tena. Habakuki akamlilia Bwana, akamwambia Mungu, tunaomba uamsho, utuletee tena uamsho. Kwa hiyo aliomba maombi ya toba, lakini akamwambia Bwana, fufua kazi yako. Alimwambia Mungu, kumbuka rehema, lakini pia fufua kazi yako.
Alimwambia Mungu tusamehe makosa yetu, lakini Mungu fufua kazi yako. Haleluya!
Amen.
Kanisa la leo lina wajibu wa kumwambia Bwana, tusamehe madhambi yetu, maovu yetu yametutenga na uso wako, lakini Bwana ukitusamehe, fufua kazi yako. Hatutakiwi tuombe mafanikio. Mafanikio ya kwanza ni kurudi kwa Bwana. Mtu akishaokolewa ameshabarikiwa tayari. Mtu akishasamehewa dhambi ameshabarikiwa tayari. Maana baraka ya kwanza ni msamaha kwa Bwana. Anasema kwenye Mambo ya Nyakati, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kutubu na kuacha njia zao mbaya, anasema hilo tu wakilifanya ataiponya nchi yao na atawabariki Mungu. Kanuni ya kubarikiwa ni kukaa katika mstari wa Mungu, kuachana na madhambi na kumrudia Bwana kweli kweli, sio kwa kuigiza ili watu wakuone. Maana Wakristo wengi wa leo wanaigiza watu wawaone kuwa wamesimama, wanaigiza watu wawaone wao ni watakatifu, na kuambia unajidanganya mwenyewe. Kanuni ya kimungu ni kumwonyesha Mungu ya kwamba wewe ni mtakatifu, hata kama wengine wataona kama wanavyoona, ila Mungu akuone una thamani. Hata kama wengine wanaona kama wanavyoona, Mungu akuone kweli umeamua kujikana na kuacha njia zako mbaya. Haleluya! Tunataka watu warudi kwenye uamsho, wamama warudi kwenye uamsho, wababa warudi kwenye uamsho, vijana warudi kwenye uamsho. Tunamtaka Mungu na nguvu zake, matendo ya Mungu yaonekane. Zamani kwenye uimbaji watu walikuwa wakiimba tu, vilema wanatembea, vipofu wanaona. Haikuwa maigizo, watu walimaanisha kwa Mungu wao, walimaanisha kweli kweli. Lakini leo watu hawana maanisho lolote, hawajali mambo ya Mungu, wanafanya kwa kawaida. Habakuki anasema, Bwana kumbuka rehema, tusamehe. Na sala hii ya Habakuki ililenga hata wale watu wasiojali. Katika kanisa la Bwana wako watu watakaotaka uamsho na wengine watakaoona hali walionayo sasa ni hali ya kawaida. Sasa wale wanaotaka uamsho wana jukumu la kuwaombea toba na rehema wale wasiotaka uamsho, ili wakiendelea na roho hiyo Mungu atawafuta wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunataka uamsho.
Amen.
Tunataka uamsho. Tunataka uamsho. Roho Mtakatifu awajae watu. Biblia inasema kwenye Matendo 2:4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana asifiwe. Tunamtaka Roho Mtakatifu atujae, maana anapotujaa, jambo la kwanza linalotokea, tunakuwa mashahidi wake. Tunaanza kuambia wengine habari za Yesu. Tunaanza kuambia wengine habari za ukombozi wa Yesu. Roho anapomjaa mtu, tabia zote mbaya zinaachwa ndani ya huyo mtu, zinaondoka mara moja. Na ndio maana nikasema kunena kwa lugha sio ishara ya kwamba umejazwa Roho Mtakatifu. Ishara kubwa ya mtu kujazwa Roho Mtakatifu ni kuacha matendo mabaya. Maana Roho Mtakatifu anapokujaa, yale mambo mabaya, shauku ya dhambi inakufa.
Kunena kwa lugha, nilisema jana na nitasema, kuna aina tatu za kunena kwa lugha. Njia kubwa tatu za kusema, sio kunena, kusema kwa lugha. Ya kwanza ni ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Ya pili ni ya mazoea. Ile baba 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 ulishazoea, si ni rahisi tu. Ya tatu ya kuigiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Samsoni aliponyolewa vibutu kichwani, alipoamka alijitutumua, akafikiri bado ana Roho Mtakatifu, bado ana zile nguvu. Roho Mtakatifu akiondoka hakupi taarifa. Bwana asifiwe. Anapomwacha mtu hatoi taarifa. Wewe utabaki na rama mama mama, alishatoka zamani. Mara anapoondoka kwambie, hey, dada.
Naondoka bwana, maisha yamenishinda, nabeba virago narudi mbinguni. Ni chap kama Samsoni. Kainuka mwamba, Wafilisti wanakuja, kajitutumua, kafikiria na nguvu. Hey, hey, hey. Mbona hamna kitu? Kamata. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na vijana siku hizo wamegundua kwenye Biblia humu kuna maneno ambayo sio ya Kiswahili. Kijana mmoja akasoma akakuta Eloi Eloi lama sabakthani. Akasema nimepata mneno tautumia kanisani. Kwa hiyo wakati wa maombi yeye anasema haraka haraka, Eloi lama sabakthani, Eloi lama sabakthani. Mnafikiri kajazwa roho, kumbe anasema Eloi Eloi lama sabakthani. Bwana atusaidie sana. Neno jingine mene mene tekeli na peresi, sio ya Kiswahili haya. Mene mene tekeli na peresi. Sasa hamwezi kujua kama anasema mene mene tekeli na peresi, maana anasema haraka haraka, lugha ya kuigiza. Wengine ni lugha ya miemko. Unakuta mtu yuko kwenye maombi ili aanze kulia na ajawe roho, ye roho wake amtaki baba, anakumbuka matatizo, anakumbuka alivyotukanwa. Na unaweza kufikiria ananena, kumbe anamtaja yule aliyemtukana. Sasa kwa sababu huelewi na wewe uko rohoni unaendelea, kumbe mwenzio ana uchungu mwingine sio wa Roho Mtakatifu. Na tunao kanisani. Na maombi yanakwenda, na sisi wahubiri tunakazana huko, haleluya, Bwana anashuka. Kumbe watu hashuki rafiki yangu. Wengine wana matatizo, wengine walipigwa usiku na waume zao kibao. Mume wake anaitwa Isa. Sasa ukisema Isa, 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 unafikia ananena kwa lugha, kumbe anamhuzunikia Isa. Kamtandika makofi usiku. Kwa hiyo bwana, kuna mambo kuna mambo kweli kweli. Sasa Roho Mtakatifu akikushukia, badiliko la matendo yako na maisha linatokea. Tunaanza kukuona unabadilika, unafanya vitu bila hata kuambiwa. Yale mambo ya rohoni unayafanya hata bila msukumo. Tunasema huyu kweli amejawa na Roho Mtakatifu. Kwenye wiki hili la Pentekoste, kama tunataka kumuona Mungu kanisa la Tanzania, tukubali kurudi kwenye Biblia. Tukubali kurudi kwenye matengenezo. Tukubali kurudi kwenye uamsho. Na Mungu haletagi uamsho kwa watu wengi. Yaani usitegemee kanisa lote hili. Sasa tuseme tuwape kama vile mahakamani. Mimi fulani ndani na hapa kwamba nitaleta uamsho, haipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika Ezekieli Biblia inasema Mungu anatafuta mtu mmoja atakayejenga boma. Mtu huyu. Sasa huyo mtu mmoja uwe wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aanze na wewe kuleta uamsho. Mungu aanze na mimi kuleta uamsho. Na inawezekana. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekana. Pale Azusa, California, Marekani, walioleta uamsho ni watu wangapi? Watatu. Wengine wote walifuata. Wa kwanza yule mama, mtu wa kwanza kunena kwa lugha, Agnes Ozman. Wa pili mwalimu Charles Fox Parham. Wa tatu Mwafrika mweusi Seymour Mwamba, yule ndo akazaa na Assemblies of God. Yaani wewe hii Assemblies of God yako leo unaona imezaliwa na mtu mweusi mwenye jicho la chongo. Alikuwa mkulima kwenye mashamba ya miwa ya wazungu kule Marekani. Ndo aliyeleta uamsho tunao leo hapa. Makanisa yote unaoona ya Kipentecoste, Assemblies of God, Swedish Free Mission, watu kutoka Sweden walienda Marekani pale California, wakarudi kwao wakaanzisha kitu kinaitwa Swedish Free Mission, ndio FPCT ya leo hapa. Mtu huyu mmoja. PAC, Pentecostal Assemblies of Canada, ambayo ndio PAG ya leo hapa Tanzania, Pentecostal Assemblies of God, ililetwa na mtu huyu mmoja, William Joseph Seymour. Mungu anatafuta mtu mmoja tu atakayekuwa tayari kuleta uamsho, na mtu huyo uwe wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Simama kwa miguu yako.